Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Bishop Anthony Michael Assenga. Ninakukaribisha katika kipindi hiki cha neno la Mungu. Kumbuka, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Neno la Mungu litakusaidia. Neno la Mungu litakuongeza ufahamu na maarifa. Neno la Mungu litabadilisha kabisa historia ya maisha yako. Usiache kusikiliza mafundisho haya kila itwapo leo. Karibu sana na Mungu akubariki.
Hallelujah. Somebody shout amen. Shout again, amen, amen. Rashakatakapuso. Waibrania 11 mstari wa 6. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, mwenye moyo wa kusitasita sina furaha naye. Mwenye moyo wa kusitasita sina furaha naye. Sasa hivi karibu tunaingia kwenye kuachilia mabaraka. Sasa mwenye moyo wa kusitasita, usije ukafikiri utaondoka na kitu hapa. Jina Bwana libarikiwe. Amini kile ambacho Mungu atakisema kupitia neno lake, na ukija kujikuta kwamba wewe kwenye kanuni na sheria hujakaa vizuri, tafuta kukaa kwenye kanuni na masharti ya hizo baraka ulizotamkiwa. Sema amina kubwa. Hesabu 6 mstari wa 22 mpaka 27, nasoma hapo. Biblia inasema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe uwaambie hivi, ndivyo mtakavyobarikia wana wa Israeli, mtawaambia, Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akubarikie na kukulinda. Naomba huyu anayeongea sasa hivi hapa sio Haruni wala sio Musa tena. Baba yako wa mji wa makimbilio kuhani anaongea. Kwa hiyo ukiona kuna mahali unaweza ukachomeka hapo, ameni ya nguvu, wewe ichomeke, kwa sababu umeliona hili linanifaa. Sema amina kubwa. Bwana akubarikie na kukulinda kwa jina la Yesu. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukuhifadhi. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Inawezekana kabisa, na ni kweli. Kuna watu wamepoteza amani, kuna watu hawana amani na watoto wao, hawana amani na ndoa zao, hawana amani kazini kwao, hawana amani na mshirika kwa mshirika, hawana amani, mshirika na mchungaji hawana amani. Lakini nakutamkia kwa jina la Yesu, Bwana na akupe amani katika jina la Yesu. Septemba ikawe kwako ni mwezi wa amani kwa jina la Yesu. Najua anayepanda kukosa amani sio Mungu wala sio mapenzi yako, ni adui yule anayetaka wewe usipokee baraka kutoka kwa Mungu. Kwa sababu kama una aina fulani ya amani na mtu na watu na mke na mume, unazifungia baraka. Hata Biblia yenyewe inasema mwanamke na mwanaume kama hawana yani sisi kina baba kaeni kwa akili na wakina nani na kina mama na wake zetu, tukae kwa akili nao, kwa sababu tukiwakwaza, wakikwazika, hata maombi hayatafanyaje? Maana yake inabidi yani hata kama amekukanyaga unagugumia tu. Kwa sababu unajua kama unataka kweli Mungu akusikilize lazima ugugumie, kwa sababu ukijifanya mjanja, Mungu angalie kwamba yule aliyekukwaza yeye kiroho chake kiko chini kwa kiwango gani. Anachoangalia wewe, akwazikana anayekwaza wote lao ni. Kwa hiyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naomba hakikisha ya kwamba chochote kinachosimama mbele yako kama jiwe, hakikisha unaliondoa kwa kusamehe, kwa kuachilia, kwa kumwambia Bwana wewe watosha, ili usije ukazuiliwa baraka zako na maombi yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hii ni agizo tunapewa sisi makuhani kwamba ndivyo tutakavyowabariki ninyi. Sasa mstari huu ndio wa kukamatia mwanangu. Mstari wa 27 anasema ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami yani Mungu Nami Mungu nitawabarikia. Yaani kile nitakachokitamka mimi ndicho ambacho Mungu atakiachilia kwako. Kinachotakiwa tu, je, wewe ni Mwebrania, wewe ni Mwisraeli? Kwa lugha nyingine, sio Mwisraeli wa kule. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto. From the beginning watoto wa Mungu walikuwa ni wana wa Israeli ambao waliwachagua tangu nyakati zile. Sasa wana wa Israeli wa leo ni wewe na mimi tuliomwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wetu. Tumepewa bure hiyo haki. Kwa hiyo kama hiyo haki unayo, mimi ndo natakiwa nikutamkie wewe mwenye haki kwamba kwa jina la Yesu Septemba itaachia tu baraka zako. Septemba haitakamata kilicho chako. Septemba lazima iachie afya yako. Septemba lazima iachie uchumi wako. Septemba lazima iachie kila kilichofungwa. Kitafunguliwa kwa jina la Yesu. Kitafunguliwa kwa jina la Yesu. Kama ni amani itafunguliwa kwa jina la Yesu. Kama ni kifungo cha wewe kukosa kazi, kukosa mume, kukosa mke, kukosa mtoto, ni kifungo cha namna hiyo. Na ngoja nikwambie jibu lako kuanzia Septemba hii. Kuanzia Septemba hii. Kuanzia Septemba hii Bwana atakwenda kujifunua kwako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu nenda mbele za Bwana, mwambie kwa hayo ambayo nimeshakutamkia, mwambie Bwana, ninakushukuru. Ninakushukuru kwa ajili ya ahadi yako, nakushukuru kwa neno lako la mtumishi wako. Katika jina la Yesu Kristo Baba, ninakuamini wewe. Ninakuamini wewe kwa viwango kwamba utaenda kuachilia baraka katikati ya maisha haya. Septemba ikawe ni Septemba yenye majibu, Septemba ya kuinuliwa, Septemba ya kuwekwa huru, Septemba ya kufunguliwa pale nilipofungwa, baraka zangu ziwekwe, ziachiliwe in the mighty name of Jesus. Sotoko takapasai rishekerika potoko patakayata rishekeria matakantori pasakatara koshandarabosokotoba kashikerebosokotokoparata sheketikatika posokoro matanta tite rishekatakaposokopa. Kwa jina la Yesu, Septemba lazima iachie. Kwa jina la Yesu, Septemba lazima iachie. Itaachia baraka zako, itaachia afya yako. Toshakatakaraboso. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, wewe ndio unajua kilichokamatwa. Wewe ndio unajua ni wapi ulipofungiwa. Wewe unajua ni wapi uliposhindwa kutoka. Sikiliza, neno la Bwana linasema Septemba hii utatoka. Ni jukumu lako sasa kupatamka pale ambapo umefungiwa. Kama ni amani, tamkie hiyo amani irudi kwako. Kama ni uchumi, tamka huo uchumi urudi kwako. Kama ni afya, tamka hiyo afya irudi kwako. Kama ni furaha, tamka hiyo furaha irudi kwako. In the mighty name of Jesus, every calamity spirit, I destroy them in the mighty name of Jesus. Every evil spirit and the altars of demonic, I destroy them in the name of Jesus. Toshokotoko parakashakataka. Father, restore, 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 restore everything that has been stolen. Restore, restore, restore. Titashakatakapoto. September, September, September. September iachilie, September ikaachilie, September ikupishe, September ikutamkie, September itamke mambo mema juu yako katika jina la Yesu. Ayashakatakaposotu. Rimasakatakarabosokонtaramasi. Sheketikarabosokotakaramosika. Naamuru Septemba iachie kila kitu chako. Kwa jina la Yesu ninaamuru Septemba iachie kila kitu chako. Intoshokotoko parakashikitakaramosiantapa. Kilichokamatiwa kaskazini, kilichokamatiwa kusini, kilichokamatiwa mashariki, kilichokamatiwa magharibi, kwa jina la Yesu Kristo. Septemba, Septemba na iachie, Septemba na iachie kwa jina la Yesu. Septemba achia, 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 achia in the mighty name of Jesus. Tochakatakapoto. Sikaramosokontopasa. Speak in tongue. Speak in tongue. Pray. Pray in spirit. Shokotokopatakaramaseta.
Risekeria mosokonto papa. Karika ya masaya takike posoko takia masakata. Into shoko rama sakayata. Rirara bosoko ya marika mosokontoramasi. Father, I thank you. Father, I magnify your name. Toshoko takaparacheki. Rikisheketika mosokontoramasi. Karama sakateketu. Karamo sokotoko patakate. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Rishakataka posokoto. Risheka masokotarabosekantarabobo. Kwa jina la Yesu. Kila gumu lolote ambalo lilishindikana mwezi wa 8 bado limeendelea kuwa gumu, kwa jina la Yesu, utakapoingia tu Septemba, sikia neema na baraka ya Septemba inakwenda kulifanya lililokuwa gumu kuwa jepesi kwako. In the mighty name of Jesus. Lililokuwa gumu litakuwa jepesi kwako kwa jina la Yesu Kristo. Njia ulizozipita zikaonekana kuwa ngumu, kwa jina la Yesu zitakuwa nyepesi kwako. I command in the name of Jesus. I declare and I decree every manipulation spirit, every calamity spirit, deceiving spirit, I command them in the mighty name of Jesus. Release, release the blessings of these members of the mji wa makimbilio in the name of Jesus. Kotoko shakata rishekeri masokonturamasi, katika jina la Yesu. Sikiliza, katika jina la Yesu. Sikiliza, unamfahamu Yona? Naamini Yona unamfahamu. Amen. Unamfahamu Yona. Yona alikuwa mtumishi wa Mungu. Yona alichaguliwa na Mungu kama jinsi ambavyo wewe umechaguliwa na Mungu. Yona akapewa kazi na Mungu kwamba Yona, nenda kahubiri injili kule, watu hawataki kwenda kama ninavyotaka. Nenda kahubiri watu waache uovu wao. Jina la Bwana libarikiwe. Kilichoendelea pale ni nini? Yona aliona kabisa kwamba huyu Mungu hapana, unanipa kazi ni ngumu sana. Kwanza wale watu wanatakiwa wahukumiwe, wale watu wanatakiwa waadhibiwe, watu hawafai. Yona akajaribu kumkimbia Mungu. Yona akajaribu kumkimbia nani? Kumkimbia Mungu ili asifanye jukumu alilopewa na Mungu. Tashakatoko patakarara. Inawezekana hata wewe hapa tulipo, yako majukumu mengi ambayo ulipewa na Mungu na ulikuwa ukiyafanya kwa moyo wote, lakini leo umeacha majukumu hayo, lakini leo huyafanyi tena, lakini leo huoni kama kuna umuhimu na huoni kwamba kama ni huduma ni Mungu alikupa, unatakiwa uitumie na uifanye kazi kwa faida ya Mungu. Umekaa chini. Sikiliza nikwambie, hauwezi kukimbia ukaenda popote. Mungu anasema Septemba hii atakumeza kwa nyangumi, kule ambako unataka kukimbilia atakurudisha kwenye mfumo, atakuweka kwenye mfumo, atakurudisha njia panda ili uifanye hiyo kazi. Huwezi kufa wala huwezi kuangamia wala baraka zako hata kunyang'anya, lakini utarudi kwenye mfumo katika jina la Yesu. Utarudi kwenye mfumo katika jina la Yesu. Lazima uhakikishe huduma yako unairudi Septemba hii. Tunataka tuone Septemba hii huduma za watu zinawarudia katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ulikuwa mwombaji, lazima tuone unafanya huduma ya uombaji kama utafanya tena kwa jina la Yesu. Kama ulikuwa mwimbaji, tutakuona unaanza kuimba kama utaimba tena. Na mimi namwambia Mungu kwa jina la Yesu akupe sauti iliyo bora, sauti nzuri, sauti ya kuvutia, sauti ambayo ukiimba mpaka shetani anatetemeka kuzimu. Sema amina kubwa. Toshakatakaposokota riseketakapoto. Inawezekana kabisa wako vijana ambao walipewa huduma ya uinjilisti, walipewa huduma kama hivi vijana wangu wanamtumikia Mungu kwa muziki na nini, lakini nataka nikwambie hivi, kama kuna dalili yoyote Ya kwamba Mungu amekutuma fanya jambo fulani lakini hutaki kulifanya. Sikiliza nikwambie, Mungu huwezi kumkimbia, Mungu akimbiwi mpaka utimize kusudi lake. Na kama hutatimiza kusudi lake atakuhifadhi tu tumboni kule ambako huwezi kuona hata mwanga. Utakaa tu humo, lakini hata kuua, atakutapika tu siku moja ili ufanyeje? Uirudie kuifanya kazi yake katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sikia Septemba, tapika huduma yangu, tapika huduma yangu ulioimeza na kutangazia, tapika na kuamuru, tapika. Kuanzia Septemba hii nataka nimtumikie Mungu kwa nguvu zote katika jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, mwambie Baba, nitie nguvu katika hili. Tosha kateke tokopata tirisheketa kaposoko parakateke poso rimasa kantariko shokorabasi. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye nguvu na mamlaka, kwa jina la Yesu, usiwapungukie watoto wako popote walipo, popote ulipo, uko nje, uko ndani, uko unayetazama na kusikiliza chaneli hii, kwa jina la Yesu, naomba uelewe kwamba Septemba hii ni Septemba ya wewe kurejeshewa kwa nguvu zote huduma yako, na huduma yako itatukuka, huduma yako itasikika, huduma yako itainuliwa. Mungu atawatuma watu waitambue huduma yako. Mungu atakutumia watu waitambue huduma yako katika jina la Yesu Kristo. Rashakatakapoto risheketi katakapotokota ribeseketakarakashikitobora basikata riseketa kaposo rababa sakayaka shekata karamoso kontoramasika. Baba, katika jina la Yesu, rejesha Bwana, rejesha Bwana, rejesha huduma za watoto wako. Korisha katakapo. Yoyote aliyekata tamaa, yoyote aliyevunjika moyo, popote alipo, popote alipo, Afrika, East Africa, uko Ulaya, Marekani, huko USA aliko, kama amekata tamaa kwa sababu ya kutumikia wewe Yesu, rejesha Bwana kwa jina la Yesu. Na rejesha, na rejesha kwa jina la Yesu huduma yake, na rejesha. Na naagiza watu watakaoinua huduma yake, naagiza watu watakaotambua huduma yake kwa jina la Yesu, watu wa kimataifa. Kotosho kotakapotokota risekerikaramasakatekarabusu risekatakaposokotu risakatakaposokoriamatekantarabu shakatakarabu. Omba, omba, omba Baba, omba Baba, omba Baba. Toshakateke risheketo toshakatakapo. Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Mungu wetu hajabadilika. Kama alimhurumia Yona pamoja na kumkimbia, lakini hata leo atakuhurumia na wewe. Pamoja na kwamba ulikwisha kumkimbia katika huduma, pamoja na kwamba ulishaiacha huduma yake, lakini bado atakupigania, atakutetea, atakurudisha kwenye mfumo. Kwa nini? Kwa sababu anataka kubariki, anataka kubariki, anataka kuinue, anataka kuinue in the mighty name of Jesus. Toshakatakaposokoto risekerika yabasakati rimosoko yatarabubu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Kuna mtu alikuwa anasonga mbele, alikuwa anasonga mbele sana katika mambo yake. Wewe unajua ni mambo gani? Ulikuwa unasonga mbele, unafanya mambo yanaenda, yaani siku hadi siku unaongezeka katika viwango, lakini ikafika mahali ukajikuta kila unachokifanya hakiendi, kila unachojaribu hakifanyiki. Unajiuliza kuna nini? Na hata mpaka sasa hivi umekaa chini, umekata tamaa. Sikiliza, Mungu wetu anasema katika Yeremia 30:17, nitarejesha, nitakurudishia kila kitu kilichochukuliwa, kila kitu kilichoibiwa. Ziko falme ambazo zimesimama kinyume na wewe, Inawezekana kwa sababu umekosa kuwa na nguvu za imani, umekosa kuwa na nguvu za kiroho, lakini Bwana anakupa ahadi leo kwamba atakurejeshea vyote vilivyoibiwa. Vile ulivyokuwa unasonga mbele, utasonga mbele maradufu zaidi katika jina la Yesu. Bwana na arejeshe, kama ni biashara arejeshe, kama ni kibali kazini kwako arejeshe, kama ni amani nyumbani kwako arejeshe, kama ni amani kwa mke wako arejeshe, kama ni amani kwa mume wako arejeshe. Kwa jina la Yesu, Septemba ikawe ya amani kwako. Septemba ikawe ya kubarikiwa kwako. Septemba ikawe ni majibu kwako. Jibu ya jambo lolote ulilokuwa ukisubiri kwa Mungu, Septemba likawe ni mwezi wa jibu lako. Katika jina la Yesu, nenda mbele za Bwana, mwambie asante shokotakapo. Mwambie Bwana ninakushukuru kwa sababu umeniona. Umeniona Bwana, umeniona. Mwambie Bwana umeniona. Sekatakapo sokotu. Rishekaya makonto ramasi. Baba ninakushukuru. Angalia mama huyo Baba, kata tamaa. Angalia mama huyu Mungu ameona mambo hayaendi. Angalia baba huyu, kijana huyu amekata tamaa. Baba mtakatifu, naomba muinue, naomba muinue tena Baba, mrejeshe kwenye enzi yake, mrejeshe Bwana kwenye nguvu zake za kiroho, mrejeshe Bwana kwenye utendaji wake mkuu katika jina la Yesu Kristo, akapate kibali kwako, akapate kibali kwa wanadamu, ukamwinulie, ukawainulie watu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaagiza watu wa msaada kwako watakao kufikisha kwenye hatima, pamoja na shetani kukuchelewesha, lakini utakuwa na spidi, supernatural speed ya kukufikisha pale ambapo ulitakiwa uwe umeshafika hata sasa, katika jina la Yesu Kristo. Shokotoko patakate risekeri maseantarabobo kayeshe kata karabo sokota kapati katika takaya bosika rikekesheketakapotu risakatakaposoko yantaramosi, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, Bwana atarejesha, Bwana atarejesha chochote ambacho ulichukuliwa, chochote ambacho shetani alichukua, chochote ambacho kilipotea, Bwana atarejesha kwa jina la Yesu. Toshokotoko pataka. Desemba, mwezi wa kurejeshewa. Desemba, mwezi wa kurejeshewa kwa jina la Yesu. Bwana akupe vilivyopotea. Bwana arudishe vilivyopotea. Bwana afungue milango iliyofungwa. Bwana afungue milango iliyofungwa kwa jina la Yesu Kristo. Tashakarabo. Utakapomuita Bwana itike, utakapomuita Bwana itike. Mwezi ukawe ni mwezi wa kuinuliwa, uinuliwe kwa viwango vya juu, uinuliwe kwa viwango vya juu. Bwana akuinue kwa viwango vingine, Bwana akuinue kwa viwango vingine, Bwana akufundishe kwa mafundisho mengine, Bwana akupe viwango vya ufahamu na maarifa kwa viwango vingine. Bwana akupe imani ukaliamini neno lake kwa viwango vingine. Bwana akujaze kwa hekima itokaye juu, hekima iliyo safi katika jina la Yesu Kristo. Toshakatakapoto rishekerika ya mataka yataka risheketakapotokotokabataka yeseketikaramasakantatitara sheketapo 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 poshakatati tata tita tata ti tosheketa posheketa tosheketa tosheketa poshokutu kwapo tokotakapoto rishekeria wasakasikira bao yekeshekin patara bosokotaka boseka yesekeri masakantora babu yasakariboso kontarama katika jina la Yesu. Sikiliza, kuna watu wamewekewa mipaka. Kuna watu wamewekewa mipaka na maroho ya mizimu, maroho ya kuzimu, roho za kichawi. Wamekutamkia hutafika wewe, utaishia njiani tu. Wametamka maneno ya mabaya juu yako kwamba usifanikiwe. Wakati mwingine wamekutakia hata kufa, wakati mwingine wamekutakia hata usiishi, wakati mwingine wametakia hata mgombane na watu, mgombane, ndoa zivunjike, watoto wasabaratike. Wamekutamkia. Sikiliza nikuambie, Septemba hii Septemba hii itakuwa ni Septemba, itakuwa ni mwezi wa majibu yako katika jina la Yesu Kristo. Mipaka yote iliyowekwa mbele yako ninaipiga kwa kishindo na kwa ngurumo kwa jina la Yesu. Ninabomoa hiyo mipaka, ninaivunja. Kama ni kuta navunja. Nenda mbele za Bwana, vunja kuta iliyowekwa kusimama mbele yako, vunja kwa mamlaka uliyopewa, vunja ukuta.
Vunja ukuta wa mafanikio. Vunja ukuta uliozuia mafanikio yako. Vunja ukuta uliozuia kuajiriwa kwako. Vunja ukuta uliozuia amani yako katika ndoa. Vunja ukuta uliosimama kwenye ndoa yako. Vunja ukuta uliosimama kazini kwako. Vunja ukuta uliosimama kwenye masomo yako. Vunja ukuta kwa jina la Yesu. Destroy, destroy them, destroy them in the mighty name of Jesus. Fire, fire. Toshokota kapotoko. Kila ukuta, kila ukuta uliowekwa juu yako kwamba usivuke, sikiliza, utavuka kwa jina la Yesu. Kotoko patakate shekete kaposokota. Utaanza kuona milango usiokuwa ambayo ulikuwa uioni. Septemba hii utaiona milango ambayo ulikuwa unafikiri ni ukuta, kumbe ni mlango uliofungwa. Bwana anakwenda kufungua. Utaona yaliyokuwa yamefichika, utaona yaliyokuwa yamefichwa, utaiona amani yako, utaona kazi yako, utaona furaha ya nafsi yako, utaona kumpenda Mungu kwako, utaona uwepesi wa kufanya mambo yako. In the mighty name of Jesus. Toshokota kapotokota. Every calamity spirit, I destroy them in the mighty name of Jesus. Kila kilichozikwa. Tosokotokopata. Riseketakaposokoto. Rimasakantarikesheketikaposo. Septemba, Septemba, Septemba sikia. Septemba sikia. Septemba sikia watoto hawa. Septemba sikia mama huyu. Septemba sikia kijana huyu. Septemba sikia. Septemba sikia. Mahali popote alikowekewa ukuta kijana huyu au baba huyu, kwa jina la Yesu, Septemba achia, mpishe apite, pishe apite, pishe baba huyu apite kuelekea baraka zake, mpishe apite kuelekea ushindi wake, mpishe apite kuelekea hatima yake, mpishe apite kuelekea malengo yake. Intosokotakapatakate rishekerimasakayantarabos isheketakapu ishekatakapu rishekaramatakaposoko yakashekentarama mama mama karikeshikirikaposoko takaramosokonturibatakatikiposokotaka. In the mighty name of Jesus. Koshakatekerirarasheka risakatu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kushukuru. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu pale msalabani walipomsulubisha, ilifika wakati Yesu akasema, akaona roho sasa inatoka, akamwambia Bwana, Eloi Eloi lama sabachthani, e Mungu wangu, Mungu wangu usiniache, mikononi mwako naiweka roho yangu, usiniache. Jina la Bwana libarikiwe. Watu waliokuwa wakishuhudia lile tendo wakasema naam, imekwisha. Alafu Yesu akasema mwenyewe pale msalabani, imekwisha. Sasa watu wakajua amesarenda, anajua kwamba sasa mwisho wake, mwisho wa kufanya ishara na muujiza yake imekwisha, mwisho wa kufanya muujiza mikubwa mikubwa sasa basi imekwisha. Watu walifikiri ndio hivyo. Sikiliza nikwambie, roho ile ile ambayo ilimtoa Yesu kaburini, sikiliza mwanangu nikwambie, roho ile ile na nguvu ile ile ya ufufuo iliyomtoa Kristo Yesu kutoka kaburini ndio itakaye kutoa wewe katika kila kitu ambacho kimezikwa, kitu kilicho chako ambacho kimezikwa. Inawezekana hata nafsi yako wewe imezikwa. Sikiliza na kutangazia leo, nafsi yako itafufuka. Nafsi yako itainuka tena, nafsi yako itakuwa hai tena, biashara yako itakuwa hai tena. Watu walidhani umepotea, watu walidhani utainuka tena, na kutangazia kwa jina la Yesu utainuka tena. Tosokota, utainuka tena kwa jina la Yesu, utainuka tena kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, mwambie Baba, asante kwa kuniona, asante kwa kuniona. Wewe ndio unajua kitu gani chako kilichofukiwa, kitu gani chako kiko kaburini. Wewe ndio unajua. Kwa nguvu ile ile ya ufufuo iliyomtoa Yesu kaburini, ndio hiyo hiyo itakayotia uzima hicho kitu chako kilichoko kaburini, alafu kitatoka kikiwa na hai, kitatoka kikiwa na uhai katika jina la Yesu. I toshakataka, I declare and I decree The power of resurrection, power of resurrection, power of resurrection. I release it to you. I release it to you. In the name of Jesus. Everything. Toshokotakapotokota. Everything that is in grave, I raise up now. Tokoshakatakapu. Inuka, inuka, inuka nafsi, inuka nafsi. Pale ulipofungiwa, ondoka hapo. Rudi, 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 rudi mahali pako. Rudi kwa mama huyu, rudi nafsi uliofungwa, nafsi uliokamatwa, nafsi uliokuwa mashimoni, nafsi ulio kaburini, na kutoa huko kwa damu ya Yesu. Atoshakatakapo tashekeribondo, najua wapi, wapi, wapi. Wapi umefukiwa, wapi nini kilichofukiwa, nini kiko kaburini, nini kilichokufa, ulikuwa na nini, ulikuwa unafanya nini na sasa haufanyi tena. Manake hiyo kazi ulikuwa unafanya imezikwa, hiyo biashara imezikwa, lakini Bwana anatangaza itafufuka tena. Kama ni biashara itafufuka tena, kama ni ndoa itafufuka tena, kama ni amani itafufuka tena. In the mighty name of Jesus. Kotoko shakatakapotu. Risekatakaposokoria matika. Yeshekarabosokototo. Fufua kilicho chako, fufua kilicho chako, fufua nafsi yako iliyofukiwa. Toshakatakapo. Unaona mambo yaendi, kumbe nafsi haipo. Walichukua wajanja, nafsi haipo. Biashara walichukua wajanja, kumbe walizika. Sikia, Yesu anafufua leo. Toshokotokopa. Kwa nguvu ile ile ya ufufuo, Bwana anakwenda fufua leo. Bwana anakwenda fufua leo. In the mighty name of Jesus. Bwana anakwenda fufua leo. Koshakataka. Ufahamu wako ambao ulizikwa, Bwana anakwenda fufua leo. Ufahamu wako Bwana anakwenda fufua leo. Maarifa yako yaliyokamatiwa kuzimu, Bwana anakwenda fufua leo katika jina la Yesu. Roho ya upole, roho ya unyenyekevu, roho iliyopondeka, iliyochukuliwa, Bwana anarejesha leo. Toshokotoko patakate. Resekata karabosokotakapo. Shintaramasakayata. Resekentarika sheketi karabosokoto. Ishekiria masakate. Papa papa pa yakata. Reseketaka mosokontaramosikataka. Yeshekarabosokontoramasi. Baba, katika jina la Yesu, wasikilize watoto hawa, wasikilize watoto hawa, sikilize watoto hawa, sikilize watoto hawa ulionunua kwa damu yako ya thamani. Toshekere masoko torabasi sheketa kaposoko rimasa kata kaposokota riposoko tochika sheketa. In the name of Jesus. Oposhoko takape tokosha katakapo wo warakasheketahu reshekata kaposu shakapo kaburi achia toshokoti kaburi achia shekatakapo kaburi achia riseketakaposoko takapo rakasheketapo. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu nimeomba. Amen. Amen. Hii tumesimama kwenye Septemba saa hii. Saa hii tuko kwenye Septemba. Hebu press team please, tupe kuishangilia Septemba, kuipokea Septemba kwa shangwe, alafu tuiambie Septemba, sikiliza, tumekupa majukumu mengi na wewe mwenyewe Septemba umesikia tumekuagiza kwamba ndani ya mwezi wako huu uhakikishe mama huyu amepata haki yake, baba huyu amepata haki yake, kila kitu ambacho kimezuiliwa hakikishe unapambana. Wewe umepewa hilo jina, ni jina, wewe ndo mtawala ndani ya mwezi huu. Wewe Septemba utafanya kazi ya kufufua vilivyofunikwa. Leta wimbo kama ni wa kuabudu, kama ni wa sifa, ili tuikaribishe hii Septemba kwa viwango vya furaha na shangwe. Toshoko takapata rishekeribosokuta. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Asante Yesu, asante
Rishekatakaposokoti.
God, asante Yesu, asante. Hebu simama wakati huu, mwambie Bwana asante kwa ajili ya mwezi uliopita.
Mwambie tena Bwana asante kwa sababu ya mwezi huu ambao tumeuanza siku ya leo. Mwezi huu ukawa ushuhuda kwenye maisha yako, mambo yakafanyike tofauti na namna ambavyo ufahamu wako unaweza ukayachukua haya mambo. Hebu mshangilie tena Bwana kwa makofi. Mshangilie tena Yesu. Mshangilie tena Yesu. Haleluya. Haleluya.
Risekerabosa.
Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante kwa kinywa chako.
Risekotokopata. Ribosokotokorabasa.
Usinyamaze. Usinyamaze. Mshukuru Bwana kwa yale mambo ambayo ameyatenda.
Ribesekerikarabosa.
Mshukuru Bwana kwa mambo ambayo bado hajayatenda.
Eseketekerabosa.
Mshukuru kwa mambo ambayo Bwana atayatenda, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu, asiyewahi, Bwana asiyechelewa, anayejibu kwa majira sahihi. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mungu anasema wakati wako utakapofika, hata haya matenga yatabeba maji kwa ajili yako. Wakati wako unapofika, wakati wa Mungu unapofika, ukuta hautoweza kuzuia. Wakati wa Mungu unapofika, milima haitoweza kuzuia baraka za Mungu juu yako. Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante. Asante. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Shukuru tena Yesu.
Yes. Yes.
Hatuna maneno ya kusema.
Dorakate.
Oh, asante.
Kupasaka. Kupasakarapo.
Asante. Bwana, asante. Asante. Oh, asante.
Yesu.
Asante.
Asante Yesu.
Bwana, asante.
Yesu.
Bwana, asante.
Yesu, asante.
Yesu, asante. Asante
Thank you, Lord.
kwa wema wako. Asante kwa wema wako. Asante, asante.
Asante.
Bwana, asante.
Kosokotokopaka. Risekeridarabo.
Asante. Asante.
Asa.
Bwana, asante.
Yesu kotokopakakate.
Kwa wema.
Koshakataka kotokotoko.
Asante. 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 Kwa wema wako. Asante. Kwa wema wako. Asante. Asante. Mwambie Bwana asante. Asante. Bwana, ninashukuru kwa yote. Asante kwa wema wako. Asante kwa wema wako. Bwana, asante. Ninakushukuru kwa jana na Kuna mambo ambayo tunatamani Mungu atende kwenye maisha yetu, lakini Bwana ametuahidi na amesema kwenye maandiko yake matakatifu ya kwamba alitujua kabla tujazaliwa, na kabla tujazaliwa alitutakasa, ametuchora kwenye viganja vya mikono yake. Mungu anafahamu hatima ya maisha yetu. Haleluya. Mungu anafahamu wapi tunaelekea. Yeye ndiye ameanzisha safari yetu na yeye ndiye atakayemaliza safari yetu. Tunayo tumaini jipya kuanzia sasa. Mwezi wa 9 tuna tumaini jipya tena. Tunaamka tena, tunaamka tena. Kuna tumaini kwa mti uliokatwa. Kuna tumaini kwa mti uliokatwa ya kwamba kuchipuka tena, ya kwamba kuchipuka tena. Nayo ni mwezi huu. Tumaini lipo, tumaini lipo kwa yule aaminie, kwa yule aaminie. Kuna tumaini jipya ya kwamba unakwenda kufanikiwa, ya kwamba unakwenda kubarikiwa. Milango yako ya baraka itafunguliwa. Siri ipo wazi, milango yako ya baraka iko wazi.
Yes, yes, yes.
Nishangaza, amenishangaza, amenishangaza Yesu, amenishangaza, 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 amenishangaza Yesu, ame. Tuimbe wote kanisa zima. Amenishangaza, amenishangaza, oh, oh, oh. Amenishangaza kwa matendo yake, sijalipia pumzi. Yesu amenishangaza, Bwana amenishangaza. Bwana amenishangaza. Yesu umenishangaza. Bwana umenishangaza. Yesu sitochoka kusema amenishangaza. Amenishangaza. Huyu Yesu ye Bwana umenishangaza. Amenishangaza.
Nataka nisikie sauti ya mtu mwenye furaha kwa Bwana. Nataka nisikie sauti ya mtu mwenye furaha. Nataka nisikie kelele za watakatifu. Nataka nisikie kelele za washindi. Hebu mwambie Bwana ninakushukuru. Mwambie Bwana ninakushukuru. Amen. Asante watumishi wa Mungu, Mungu abariki. Naomba sasa tuendelee na vita yetu kuhakikisha vilivyo vyetu vilivyokuwa vimekamatiwa Oktoba na havikuachiliwa ndani ya Oktoba, ndani ya Septemba. Sikiliza mwanangu, mamlaka hizo tumepewa. Mamlaka hizo tumepewa. Kila hali yoyote ambayo inaonyesha ugumu katika maisha yako Septemba hii, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, yeye aliyekufa msalabani kwa ajili yako, kwa ajili yangu, anakwenda kuachilia wepesi usio wa kawaida katika jina la Yesu. Wepesi wa Kristo Yesu ndani ya moyo wako unakwenda kuachiliwa kwa viwango kwa jina la Yesu. Kama unaamini ya kwamba Mungu sio mtu hata akasema uongo, hebu piga kelele, sema asante, asante.
Asante Septemba, asante. Najua utanipisha nipite kwa spidi. Toshokotakapasakata. Nenda mbele za Bwana, mwambie sasa, Baba, naomba nikushukuru. Umefanya mengi Januari hii, umefanya mengi. Naomba muziki sasa hivi. Naomba sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Nenda mbele, twende mbele za Bwana, tumwambie Mungu tunakushukuru. Tunajua kabisa mwezi wa 8 umefanya mambo makubwa na wengi wameshuhudia. Lakini inawezekana wewe katika maeneo fulani bado uliona kuna ugumu ule ule. Jina la Bwana libarikiwe. Ninakutamkia kwa jina la Yesu, ugumu ule hutauona ndani ya Septemba hii. Ugumu uliouona mwezi wa 8 hutauona mwezi huu wa 9 kwa jina la Yesu. Vikwazo na makwazo ulioyaona mwezi wa 8 hutayaona mwezi huu kwa jina la Yesu. Bwana na akutendee na kuzidi, fadhila na rehema zake zikutangulie kulia, kushoto, kusini na magharibi, zikufuate wewe mtoto wake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nikuombe ukae kidogo please. Sikiliza, kuna mtu mmoja anaitwa Esther. Nafikiri unakumbuka. Jina la Bwana libarikiwe. Alikuwepo mwanamke shujaa anaitwa Esther. Mwanamke huyu alipata neema na kibali kutoka kwa Mungu. Mfalme akamuona kuwa ni wa thamani na ni mzuri kuliko wanawake wote. Mpaka kuna mwanamke alitoka kwenye, yani alitoka kwenye ufalme wake, alitoka kwenye himaya yake, akawekwa pembeni. Esther akakaa pale. Jina la Bwana libarikiwe. Nikwambie hivi, sio kwamba hivi vitu vilifanyika ni kwa bahati mbaya. Hapana, iko nguvu ya Mungu iliyomfunika yule mama. Iko nguvu ya imani iliyomfunika yule mama. Alimwamini Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Pamoja na kwamba alijaribu kuingiza mashaka wakati Mordekai anamueleza habari za mpango mkakati wa Wayahudi wote kuuawa katika ile nchi, Wayahudi wote wauawe, na yeye mwenyewe Esther ni Myahudi. Mordekai akamwendea mjomba wake Esther akamwambia, sikiliza, umesikia Wayahudi wote tumeandikiwa kuuawa. Jina la Bwana libarikiwe. Esther akijaribu kuangalia anaona, mimi niko kwenye huyu mfalme, mimi ataniua kweli? Mimi ataniua kweli? Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza nikwambie mwanangu, katika mazingira yoyote unayojiona wewe kwamba huu katika ulinzi tofauti na wenzako, huu na kiroho cha juu kuliko wenzako, huu na uwezo wa kifedha au kiuwezo kielimu kuliko wenzako. Sikiliza nikwambie, wakati shetani anaingia kazini kubomoa, hachagui. Jina la Bwana libarikiwe. Hachagui. Akiingia anaangalia mtu mwenye kiburi chake, kama ana kiburi na pesa yake, ana kiburi na elimu yake, ana kiburi na nini, ana kiburi na uzuri wake, ana kiburi na uendesha wake. Anamwangalia mtu anamna, alafu anamkunguta vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Mordekai akamwambia Esther, sikiliza, hata pamoja na kwamba uko kwa mfalme, usije ukadhani Wayahudi watakapouawa wewe utapona. Tena inawezekana sisi tukapona, Mungu akafanya njia nyingine, lakini wewe ukaangamia. Esther akasema, oh, hapana, haiwezekani. Jina la Bwana libarikiwe. Alichukua hatua ya kuingia kwenye maombi siku 3. Hakuna kula, hakuna kunywa. Akamwambia mjomba wake, sikiliza Mordekai, nenda kawaambie watu wote wafunge siku 3, hakuna kula, hakuna kunywa. Mimi nitaingia kinyume cha sheria wapi? Kwa mfalme, mpaka nihakikishe kwamba ninageuza kichwa chini miguu juu. Mauti itasimamishwa, uzima utatawala. Makusudi ya hila yaliyokusudiwa juu yetu sisi kuwaua Wayahudi, hayo makusudi mabaya yatakaa chini, lakini makusudi yetu sisi watoto wa Mungu yatasimama. Kwa jina la Yesu ninakutamkia. Na kutamkia kila mtu yoyote aliyekutamkia mabaya, kila mtu yoyote anayetamani kukuona unaangamia, kila mtu yoyote anayetamani kukuona unashuka chini kwa namna yoyote ile, iwe ni kiuchumi, iwe ni kiafya, iwe ni kikazini, iwe ni nini, iwe ni kifamilia, iwe ni kindoa, iwe ni nini, anayetamani aone kwamba unashuka badala ya kupaa juu. Sikiliza, nageuza kwa jina la Yesu. Hakutakuwepo na hiyo mauti anayekusudia katika jina la Yesu. Badala yake yeye ataingia, kama ni shimo alichimba ataingia yeye, wewe utakuwa salama katika jina la Yesu. Utakuwa salama katika jina la Yesu. Esther akawaokoa Wayahudi wote, akaingia kinyume na sheria. Sikiliza nikwambie, sio sheria yetu sisi watu wa Mungu kufanyaje? Kulaani, si ndio? Haturuhusiwi kulaani kwa sababu kulaani inakuwa kweli. Lakini kuna wakati unakulazimu uingie kinyume na sheria ili kuleta ukombozi. Sikiliza, wako watu ambao hawaamini kwamba sisi tunaweza tukageuza historia yao ikafutika katika dunia. Hawajui, hawaamini. Lakini sasa inapowajibika tunatumia hizo mamlaka kinyume na utaratibu. Kwa jina la Yesu, hakuna mtu atakayezika mtu ndani ya Septemba hii. Hakuna mauti ndani ya Septemba hii. Katika familia yako, katika ukoo wako, hakutakuwepo mtu wa kuzikwa. Uzima utatawala, afya itatawala, kila kitu, kila maeneo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kila mtu aliyeona hasira juu yako kwa sababu ya kufanikiwa kwako, kwa sababu ya kuinuliwa kwako, kwa sababu ya kuokoka kwako, kwa sababu ya chochote, aliyeona hasira juu yako, nataka nikuambie atafadhaishwa, ataangamizwa, atakuwa sio kitu mbele yako katika jina la Yesu. Hebu simama juu, mwambie Bwana, ninakushukuru kwa neno lako. Wewe unajua wanaokutakia mabaya, unajua, na wengine huwajui, lakini mwambie Yesu, ninakushukuru kwa sababu umeniona. Inawezekana watu wamejipanga kwa ajili ya kukumaliza, wewe hujui, lakini kwa kauli hii na kwa matamshi haya na kwa neno hili la kinabii na kwa neno hili la kinabii, sikiliza nikwambie, utatoka hapo. Mwambie Mungu asante shokota. Mwambie Mungu nakushukuru Baba kwa kuwa umeniona. Unajua Bwana sirini, wewe ni Mungu unayejua ya sirini. Omba, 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 shukuru, omba, shukuru, omba, shukuru. Mwambie Septemba, sikia, maadui zangu wote usikubaliane nao. Akikatiza kuja kwangu msete chini. Unamwagiza Septemba. Septemba ni roho kamili, inakusikia na inaelewa unachokitaka wewe. Ni roho kamili, ni jina ambalo linasikia. Kotosho kotokopata rakasheke tokotoka paramasaka. Hata kuwepo mtoto wa mji wa makimbilio wala ndugu yake wala familia yake wala nani atakayeingia kwenye shida, kwenye matatizo. Na simamisha kila jambo baya, asimamisha ajali kwa jina la Yesu, ajali za moto, ajali za magari, ajali za pikipiki, ajali za baisikeli, ajali za aina yoyote, nasimamisha kwa jina la Yesu. Septemba itakuwa ni Septemba ya amani, Septemba isiyo na makwazo, Septemba isiyo na mawaa, katika jina la Yesu Kristo. Baba uishie milele, ninakusihi kwa neema na kwa rehema, hebu Bwana wafunike watoto wako, wafunike watoto wako kwa ulinzi mkuu ndani ya Septemba hii. Washangilie Bwana majeshi kuitwa watoto wako, washangilie kuitwa watoto wako, wajisifie kuitwa watoto wako katika jina la Yesu. Shakataka poroko shekete rimoso konturamasi, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Orashakatakaposo rakashakaborikaposo konturamasi, katika jina la Yesu Kristo. Bwana na kuagizie, Bwana na akuagizie watu watakaofanyika kwako msaada ndani ya Septemba hii katika jina la Yesu. Bwana na akuagizie watu watakaokupa kibali kikubwa katika jina la Yesu. Bwana akuagizie watu watakaopigana na maadui zako, wewe unyamaze kimya kwa jina la Yesu. Bwana ahakikishe ya kwamba wewe ambaye hukujua chochote cha kufanya, Na hauna chochote unachokifanya ili kujipatia kipato. Sikiliza, Septemba hii itakufungulia milango ya kuona. Bwana atakuangazia nuru ya uso wake, macho yako yataona fursa kila utakapoingia katika jina la Yesu. Ona fursa katika jina la Yesu. Kila utakapoingia utaona fursa. Wewe mwenyewe uchague na umwambie Mungu, nimechagua hii, na katika hiyo fursa ufanikiwe kuanzia Septemba hii katika jina la Yesu. Tashakata, nenda mbele za Bwana, mwambie Baba nakushukuru. Asante kwa matendo makuu haya ambayo unaenda kunitendea. Baba, nitakushangiliaje mambo haya uliyoachilia kwangu. Yatakapotimia, watu watakapoyaona, watakutukuza wewe Mungu, watakutukuza wewe Jehova, watakutukuza wewe mfalme mwema. Karashakatakaporobosika risekentakotokopashaka ya matike riposokotakapasaka ya marika. Yesu mwana wa Daudi, shokotoko parashie katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakusihi kwa jina la Yesu. Baba, ninakusihi Mungu mwenye nguvu, usitupungukie wala usituache ukiwa. Wewe ni baba yetu, wewe ni Mungu wetu. Rakasakatakaposokota risekantaramosoko parararabus risekatakarokoshekitakaramose katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, ni tumeomba, tumeshukuru. Amen. Amen. Kwa jina la Yesu ninatamka nguvu ya mafanikio kwako ndani ya Septemba hii katika jina la Yesu. Bwana akupe, Bwana akupe kila kitu kilichopungua katika maisha ya kiroho na katika maisha ya kimwili katika jina la Yesu. Neno la Mungu lifanyike kuwa taa, taa ya kukumulikia wapi upite, wapi usipite katika jina la Yesu. Tashakarabosokotapa. Ni mwezi wa wewe kupokea kila aina ya kibali, kibali, kibali kutoka kaskazini, kibali kutoka kusini, kibali. Shakatakarabosi antorobosi. Kila nguvu ya laana, kila nguvu ya laana kutoka katika ukoo, kutoka katika kabila, kutoka katika kizazi chochote cha mizimu, laana ya aina yoyote, Septemba hii laana hizo zitafungasha virago, vitarudi ulikotoka katika jina la Yesu. Wewe sio mtu wa kuishi na laana tena. Bwana alikununua kwa damu ya thamani, lakini kwa kuwa ulikuwa hujajua haki yako, sikiliza nikwambie, hutatembea tena kwenye laana ya kiukoo katika jina la Yesu. Katika posoko tata. Wote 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 wana wa mji wa makimbilio walioko hapa na watu wote walioko nje na watu wote wanaosikiliza podcast hii popote walipo, neema ya Kristo Yesu na iwe juu yao sasa na hata milele katika jina la Yesu. Watu wamtukuze Mungu na kumbariki siku zote za maisha yao. Jina la Bwana libarikiwe. Hautopungukiwa kwa chakula, hautopungukiwa kwa mavazi katika jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, mwambie Baba ninakushukuru. Ndio tunamaliza hivi. Toshakatakaposokota riyeshekentaramasikata katika jina la Yesu Kristo. Baba, wewe ni Mungu wetu, Baba yetu. Tumeanza na wewe Baba katika Septemba hii, tumeanza na wewe. Tunatarajia kuona mambo makubwa, mambo makubwa ya baraka. Yesu, tusaidie tuweze kutembea katika neno lako. Tuendelee kukutii wewe, tuendelee kukutii wewe katika jina la Yesu.
Tutembee katika njia kuu Bwana, ili ahadi zako zisitupite, ahadi zako zisigonge ukuta, ahadi zako zisishindwe kututendea. Kotika chiko teka potoshe katika posoko ya taka ya matika untita. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti, Mungu wangu, Baba yangu, naomba popote alipo mtu huyu asikiaye maombi haya, Bwana ukambariki. Kwa jina la Yesu ukamwangazie nuru ya uso wako. Kwa jina la Yesu ukampe ufahamu na maarifa katika kukujua wewe na kukuamini wewe. Neno lako likawe taa ya miguu yake. Neno lako Baba wa mbingu na nchi likawe Bwana majeshi njia ya yeye kuiendea mafanikio yake, njia ya yeye kuiendea baraka zake, njia ya kufikia hatima yake, njia katika jina la Yesu, kwa sababu wewe ni njia, wewe ulisema Baba, wewe ndio njia, kweli na uzima. Toshoko taka mtu aweze kufika mahali alipotaka kufika pasipo wewe. Na kukabidhi watoto hawa mikononi mwako Mungu. Naomba Yesu wa Nazareti, tembea pamoja nao. Tembea pamoja nao. Septemba hii kaachilie kila kilichoshikiliwa. Septemba ikateme, Septemba ikatapike, Septemba ikapishe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru, asante. Tulikuwa mbele zako Bwana kwa mkesha huu wa baraka, mkesha wa historia. Mungu, ninachokuomba, tutie nguvu, tutie nguvu. Roho yoyote ya malipizi itakayojaribu kuinuka na kutupinga katika yale ambayo Mungu wa mbingu na nchi umeachilia kwetu, kwa jina la Yesu Kristo zikashindwe roho zote za malipizi. Zisimwendee mtu yoyote kwa hasira na kulipiza mabaya juu yake, ili tuone kwamba Septemba imekuwa mbaya, badala ya kuishangilia Septemba yenye furaha ikaonekana kuwa mbaya kwa sababu ya roho ya malipizi. Kwa jina la Yesu tunakataa roho ya malipizi katika jina la Yesu. Tunakataa roho ya malipizi katika jina la Yesu. Kwa mtu yoyote aliyoko mji wa makimbilio, sema amen. Na kwa mtu yoyote aliyoko nje ya mji wa makimbilio, mtu yoyote anayesikia sauti hii, roho ya malipizi isiyo na nguvu kwake katika jina la Yesu. Ninaliinua jina lako, ninalitukuza jina lako, mwamba wa miamba. Asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako. Baba, tulikuwa mbele zako kwa utukufu mwingi. Tumekuona Baba ukituhudumia. Tumekuona Mungu ukisema na sisi. Tumekuona Mungu wa mbingu na nchi ukitubariki. Baba, ninakusihi mtoto wako sasa watakwenda kuondoka Baba kuelekea kwenye vituo vyao. E Mungu, ishie, wafunike kwa mbawa zako, wafunike kwa manyoya yako, wafunike Bwana majeshi kwa ulinzi wako mkuu. Malaika wako Baba wakawatangulie, asiwepo mwenye kujikwaa mguu wake, wala asiwepo mwenye Bwana kupoteza chochote katika jina la Yesu Kristo. Amani yako ya Septemba hii ikamtangulie na akafike salama katika kituo chake, aendelee kukutukuza na kuadhimisha usiku mzima huu katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu nimeomba na kushukuru. Mtu mmoja aseme amen.